Karibu tena. Baada ya kuangazia watoto wanaosusia shule katika makala maalum ya ukwasi wa miraa hapo jana, mwanahabari Hussein Mohamed anatueleza kuhusu vijana wenye umri wa makamo ambao wamenufaika pakubwa na uuzaji wa miraa.
Shamba hili la ekari 2 lina vijana 12 wanaovuna mmea wa miraa, mmea ambao ndio uti wa mgongo kwa wakazi wa eneo hili. Kwa mfano, mmiliki huyu alitarajia kuvuna kilo 200 siku ya leo, ikiwa ni msimu ambao bei ya miraa iko chini na kuuzwa shilingi 250, atapata shilingi 50,000 kwa wakati mmoja.
Kweli nakuanga na pesa mingi. Nakuanga na pesa mingi.
More than 300,000
Si yeye tu, kutana na Kelvin Mugendi, barobaro mwenye umri wa miaka 22, lakini ni kijana mwenye mfuko mzito.
kwa mwaka.
Anaeleza kuwa kilimo cha miraa kimemwacha na tabasamu kutokana na faida yake.
Ile matumizi ya hiyo shamba itakuwa kama 3000, then utapata kitu kama 40,000. So sasa ukija kusubtract utaona uko na benefit ya 37,000.
Mmea wa miraa hukua kwa siku 21, ukulima ambao umevutia vijana wengi ambao sifa zao za utajiri zimeenea na kushamiri katika maeneo haya.
Tumekuwa na vijana mingi vile ambao imefanya kazi wakati ile ambao hiyo pesa miraa ya kuya, tukapatia vijana mingi, ikaenda wakaleta miraa na wamefanya hiyo miraa, wamefanya biashara ya miraa. Wakati ule ambao hiyo pesa imeingia, watu wengi, vijana wengi wa area yetu wamepata pesa kupitia hiyo miraa.
Tajriba yake ya miaka 3 imemnufaisha pakubwa. Upande mwingine, Mugendi anatembeza katika mojawapo ya mashamba yake, si la miraa bali amepanda vyakula tofauti. Yote haya yanapatikana kutokana na tija ya biashara ya miraa.
Kutokana na hiyo kazi ya miraa kutoka 2011 mpaka wa sasa ndio kazi nimekuwa nikifanya na imenipa pesa mpaka nikanunua shamba hii, na si tu, kuna mashamba mengi ambayo nimepata kupitia miraa. Nimeweka mpaka clinic na vitu mingi sana.
Nimenunua hata shamba mingi, kasomesha hata ndugu yangu ule mdogo, na hata nyumba yangu, biashara yangu hata ile nimeweka ya hata hii sukari sonda nimeweka na hiyo biashara ya miraa.
Jua wazee hawataki kujiingiza kwa hii kazi sana juu ni wale vijana vijana ndio wengi. Unajua kuna ile kulingana na mambo hizi mambo ya tradition, wazee kucope na vijana inakuanga very hard.
Ikiwa ni biashara ambayo upeo wake uko katika jamii hii, nilitaka kujua ukwasi wa vijana hawa.
Niko na mashamba, niko na hata nyumba nimejenga, hata biashara nyingine nimeweka na hiyo miraa, na sasa nikihesabu hiyo yote ni kama milioni 5 hivi.
Niko na kama eka moja nusu nimepanda msitu, niko nimejenga kwangu nyumbani, alafu niko na ng'ombe na kwa shamba yangu nimeweka fence sengenge. Hata ni faida ya miraa. Sasa kuwa nafanya average nakuwa kama milioni 1.5. Hiyo ni minimum.
Kutokana na biashara ya miraa niko na mali na worth kitu 1 million kwa sasa na bado naendelea nayo.
Kutoka kwa vijana wadogo wanaovuna miraa hadi kwa wakwasi wa kutajika wa miraa, wanasema ni dhihirisho bayana kuwa mmea huu utasalia kuwa hazina kubwa katika jamii hii. Kwa kweli vijana hao wanaishi maisha ya halua kwa tende, lakini ni dhahiri kama jua kuwa elimu ni nyenzo muhimu katika kuzalisha maendeleo, na kauli wanaotoa wengi hapa ni waweze kurudi shuleni ili kuweza kuboresha mustakabali wa maisha yao. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka kaunti ya Igembe ya Kati, mimi ni Hussein Mohamed.